Haraka ya kwenda wapi? Thank you, Mr. Speaker. Allow me to start with the issue of good governance. Alafu sasa tuende ile ya kule AUC. We have 2 years to talk about good governance in our country. And we will have a chance in 2027 to elect our leaders. And when given that chance, please, because we must preach. Lazima tuongee, lazima turudie, lazima tuendelee, sababu hatutaki turudie ile kosa ambayo tulifanya. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Na ndiposa tunasema come 2027 tunaua nyoka na mayai yake, sababu tukiua nyoka tuache mayai, the eggs will hatch and still will have some snake in our society. By saying so, tunamaanisha kwamba tukifika 2022, ikiwezekana hawa viongozi ambao tuko nao kwa wakati huu wakiongozwa na president, ikiwezekana wale wote ambao ni wezi mnawajua, kwanza tuwatoe, sababu hatuwezi kuendelea with the same thing, yani kitu ikijirudia kwa sasa na wakati ujao, wizi unaendelea. Ndiposa unaona kila wakati tunaendelea kuwa wengi hapa, sababu watu wako jobless. Hatutaki watoto wa watoto wetu pia wapitie mambo ambayo tumepitia.
Member, not those who are here are employed. I think that myth has been people come here to listen. We are concerned with you. Ama namna gani? Let us not lower the dignity of this house. Kindly.
Thank you, Mr. Speaker, for informing me.
Mr. Speaker, we are here to socialize with us and not we are not looking for Ethiopia.
Order. Si kila mtu amechora tangu asubuhi. Alafu baadaye ndio tutakuja hapa, si ndio?
Hapa hatutaki kazi.
Tafadhali tusirudishe hadhi ya hii nini.
Thank you, Mr. Speaker, for informing me.
Tumerudia. You see what to do there, okay?
Kazi iko industrial area.
Yes, I'm saying the rate in Kenya of unemployed people iko juu sana. Nasema watu ambao hawako kazi katika nchi yetu ni wengi,
Na si ati ni hapa ndio iko, si hapa.
na hiyo ni kweli. Mimi sijasema ni wewe, wewe uko kazi, wewe hata ni mheshimiwa, wewe ni honorable member wa bunge la mwananchi, si ni kweli?
Order, order, let me just tumejua vile tunaishi ama namna gani?
Si ndio? Mimi nasema Wakenya wengi kwa sasa wanaumia because of tough economic times, na hiyo ni ukweli. Makampuni imefunga, si ni kweli? Na hiyo hatuwezi kuja hapa kudanganyana ati si kweli. Ni kweli, na ndio huwa tunasema tukipewa nafasi tena tujaribu kuangalia viongozi ambao watakuja kutusaidia, na baadhi in our society we have some key leaders who have portrayed good quality of leadership. Wako kila mtu mahali anatoka. Kuna kiongozi hata kama hana pesa, mchague mahali unatoka. Si lazima tukue tunatoka kwa region moja ama the same locality. Wale ambao tutaenda kuchagua, sababu kama si viongozi, kama nchi kama Kenya hatungekuwa mahali tuko. Ask yourself some question. Kama hii nchi vile tunajua huwa inaibiwa na tuko mahali tumefika kwa maendeleo, na kama hakuibiwi si tungekuwa juu hata zaidi? Yes, tukikuja kuchagua tuchague viongozi ambao watakuja kutusaidia. Tukiendelea sasa, tuende kwa AUC. Unajua Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye tunamjua vizuri hapa Kenya. Ameleta mambo mingi, ametusaidia kusema ukweli, kama mtu ametusaidia kidemokrasia, ametusaidia kama nchi, si mtu mmoja binafsi. Na Raila akitajwa si wa region moja ya Nyanza, hapana, ni wetu sisi wa sababu ni kiongozi wa Kenya na ni mtoto wa Kenya, na sababu ndiye amepewa flag yetu aende kule Ethiopia. Sisi tunamuombea Mungu amsaidie ashinde, lakini kama hata shida, hata yeye alisema kama hata shida ni sawa, na akishida ni sawa, na maisha itaendelea. Hii mambo ingine yote mtu akikuja kusema lazima na lazima, hiyo haina maana.
Lakini sisi tunaombea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hata kusimama mahali tumesimama alipigania. Hapa mnaona hii bunge la mwananchi alitusaidia wenye walitangulia, yeye alikuwa mojawapo wa kupigania ili tupate uhuru wa kusimama hapa bila kukimbizwa. Hata even if you come here and differ with the government, no one will arrest you. Na nikimalizia, nataka pia kusema kuna mambo imekuwa ikienda kwa siasa ya ndani hapa kule nini nini, hiyo mnaijua, hatutaki kuingilia sana. Kuna watu wana harass, mtu akisema ni aspirant ati kwa constituency fulani, ward fulani, unaanza kuharasiwa na mwenye amekalia hiyo kiti. Nataka niwaambie wale wamekalia hizo viti, pia nyinyi mlisimama mkachaguliwa. Hizo viti si ati ni zenu, hapana. Hizo viti si zenu, mlisimama mkachaguliwa. Wacheni wenye wanauza sera wauze, wananchi ndio wataamua. Wakiona huyu mtu ana maono, ako na future, watamchagua, lakini wakiona ni wewe ni sawa. Lakini blocking someone to campaign or sell his or her ideas to the people, that is not good. Mwache aendelee kuuza sera zake, aende aseme chenye anataka kuambia wananchi, chenye atawafanyia, na hiyo itakuwa sawa. Alafu youth wenye wako hapa na wenye wanatuwatch, it is the high time, because if it is now, it is now or never. Kama hamutaleta change, nyinyi ni nyinyi tegemeo la hii nchi yetu. Kama hamutaleta change, msikuje kutuambia twende kwa maandamano ati twende kupinga serikali ambayo wenye watatokea wataenda kupigia kura. Kama hamutatokea, hiyo mambo ya maandamano, mambo ya kupinga serikali, hiyo itakoma. Mambo ya kuendelea na good governance, kama hamutajitokeza mjiandikishe ili huyo kiongozi mwenye unataka uende upigie kura. Si kila ati tukirudi tuendeni kwa street, fanyeni nini, so and so must go. Hapana. Wewe amka, enda ujiandikishe. Kama huna kitambulisho, enda uchukue. Alafu ikifika wakati wa kwenda kupiga kura, enda upige kura. Huyo kiongozi unaona ni mzuri, go vote for him. And by doing so, tutaleta good governance in our society.